Eneo la nne, mapenzi yake. Eneo la nne, mapenzi yake. Kumbuka hapa nakupa tu muhtasari na kuorodheshea vitu vichache, lakini unless ningelazimu kwanza kufanya study moja baada ya nyingine kwa mapana, ambayo nimesema hiyo ni long time, inachukua muda mrefu hiyo syllabus kwanza kufundisha, lakini nachomoa kidogo angalau upate ule mwanga ulivyo. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mapenzi ya Mungu. Kitabu cha Efeso 5:15 mpaka 17 anasema, basi angalieni sana jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima, bali kama wenye hekima, si ndio? Mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu. Kwa sababu hiyo msiwe wajinga, bali mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Mfahamu ni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Nyewe watu, moja ya kitu ambacho kimekuwa ni ugomvi mkubwa kati ya Mungu na mwanadamu ni eneo la kujua mapenzi yake. Hata kwa watumishi wa Mungu, kujua mapenzi yake. Kwanza niongee sentensi hii ambayo nafikiri itakusaidia. Mimi imenisaidia kwa muda mrefu sana, kwamba muujiza namba moja duniani, mimi naita namba moja, muujiza namba moja duniani ambao mwanadamu akitendewa, huo ni muujiza mkubwa namba moja, ni kuokoka. It's a great miracle. Tuko pamoja? Muujiza namba mbili ambao unaonaga ni mkubwa baada ya kuokoka ni kujua mapenzi ya Mungu kwako. It's a great miracle. Amen. Kila aina ya wito ambao Mungu ametia, kuna mapenzi ya kwake ambao sio sawa na mapenzi ya mtu mwingine. Tuko pamoja? Kwa mfano mimi Lugano pia kuna mapenzi ya aina mbili ambayo sio sana ni sawa na kwako pia, kwamba kuna mapenzi ya kiujumla kwa mimi. Manake nikisema mapenzi ya kiujumla, manake target ya Mungu katika maisha yangu, amen, inafahamika. Nifanye kazi, nifundishe watu, ndio mapenzi yake, si ndio? Nifundishe watu mafundisho kwa usahihi, kwa ubora, kwa weledi, kwa kueleweka na kwenye kuleta matunda, ndio mapenzi ya kwake. Lakini pia kuna aina ya pili ya mapenzi ya kwangu na kwako pia hivyo, kuna mapenzi ya wakati. Kwa hiyo maanake mapenzi ya Mungu ni nini Mungu anataka, nini Mungu hataki. Na niseme hapa, hapo ndipo panapoleta umaana wewe kuishi. Kuna mapenzi ya Mungu ya kujua wapi uishi. Kuna wengine hapa mpo Arusha, mnahangaika, mnatafuta hela hazipo. Unahangaika, mapenzi ya Mungu wewe sio hapa, labda ni Mbeya, labda ni Iringa, Njombe, Mwanza, Dar es Salaam. Unabaki kuwa maskini, unahangaika hapa, unafanya huduma, vitu haviendi. Sio mapenzi ya Mungu wako uwe hapa, mapenzi ya Mungu uwe mahali pengine. Wewe ukienda mahali kule, wewe ndio utajuta kwa kule. Kuna wengine mko hapa kwa sababu ni mmekuwa maskini, hali imekuwa ni mbaya, vitu haviendi kwa sababu upo nje ya mapenzi ya Mungu. Alafu unajua ya kwamba watu mbinguni wataenda mbinguni wale wafanyao mapenzi ya Mungu. Najua hii lugha pia ni ngumu. Kuna vigezo vingi vya kwenda mbinguni. Unafahamu? Lazima ujue vigezo vya kwenda mbinguni. Kigezo kimojawapo, lazima ufanye mapenzi ya Mungu. Yesu anasemaje? Anasema si kila asemaye Bwana Bwana ataingia mbinguni. Maana atakuja anasema tulitoa pepo, tulifanya hiki. Alfasa mimi siwajui ninyi mlio wana wa uovu. Anasema tokeni mbele yenu. Alafu anasema bali wale waliofanya mapenzi ya Baba yangu mtaingizwa mbinguni. Waliofanya mapenzi ya Baba yangu. Bwana asifiwe sana. Makofi mengi kwa Yesu. Nikuulize swali. Hivi kazi unayofanya ndio mapenzi ya Mungu? Kazi unayofanya ndio mapenzi ya Mungu? Vita imezidi, si nini, yani kama Mungu hayupo, sioni faida. Na kuuliza swali, ndio mapenzi ya Mungu?
Huyo mchumba unayemtafuta mmeanza kudate saizi, whether ni wa kike au wa kiume, kulingana na jinsia yako, ndio mapenzi ya Mungu kwa huyo mtu, ndio mapenzi ya Mungu. Huduma unayoifanya ndio mapenzi ya Mungu. Ndio mapenzi ya Mungu. Mlio kwenye ndoa saizi umesema, watoto niliozaa wanatosha, umefunga kizazi, mbingu zinakuuliza ndio mapenzi ya Mungu yake uishi watoto watatu wanne, au unaendelea kutafuta watoto wengine unazaa, mbingu zinakuuliza ndio mapenzi yangu uzae watoto watano. Biashara unayofanya ndio mapenzi yangu. Si kila unachokiona kizuri kinafaa. Nyewe wandugu, kitu cha mapenzi ya Mungu ni kitu cha muhimu mno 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 mno. Maelekezo, kujua mapenzi ya Mungu kwanza ni kuwa muhimu kuliko kukimbilia kufanya kazi. Mapenzi ya Mungu yanasemaje? Wachungaji ambao mko hapa, mapenzi ya Mungu yanasema nini juu ya kanisa hili? Mapenzi ya Mungu yanasema nini juu ya kanisa? Viongozi ambao mko ndani, mmewekwa ndani si kwa bahati mbaya. Okay, mmewekwa. Mapenzi ya Mungu yanasema nini juu ya kanisa? Kwa sababu kanisa kama kanisa linaweza likatengeneza mapenzi ya kwao, na tunaisoma kwenye mikakati yao, mipango yao, si ndio? Katiba zao, ratiba zao, misimamo, maelekezo yao. Lakini mapenzi ya Mungu yakoje? Na wachungaji pia hawawezi kujua mapenzi ya Mungu peke yao. Tunahitaji kushirikiana pamoja kusukuma hili jambo, kutafuta taarifa sahihi juu ya kanisa. Mapenzi ya Mungu yanasema nini? Naongea hiki kitu kwa sababu ni cha muhimu sana. Kuna watu siku ya mwisho watakataliwa langoni, kwamba ulifanya kazi ambayo sikutuma, ulifanya kazi ambayo sikutuma. Mapenzi ya Mungu yanasemaje? Ni kweli hiyo unachofanya inaingiza hela, lakini ndio mapenzi ya Mungu? Eh? Ndio mapenzi ya Mungu? Fikiri mara mbili mara tatu unapotoka kwenye hii mchana, unapotembea, unapokaa ofisini, unapokaa mahali popote, tafakari kwamba Roho Mtakatifu nisaidie. Ndio maana Paulo anasema msio wajinga namna hii, msio wajinga, tafuteni nini yaliyo mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo mapenzi ya Mungu yanatafutwa, tafuteni mapenzi ya Mungu. Utaenjoy sana huku duniani ukijua mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni nini? Eti praise team na vijana hapa mnaimba. Mapenzi ya Mungu anasema sawa, unaimba humu ndani ni soloist au kutegemea pia kinanda kama brother pia kinanda hapo, gitaa wengine, lakini mapenzi ya Mungu anasemaje? Yanasemaje mapenzi yake? Kwa sababu usisahau umri unaenda pia, si ndio? Umri unaenda. Utakuja kushtuka, unajua mapenzi ya Mungu miaka imefika 70. Huna power tena ya kuleta chochote. Kwa hiyo maana yake huu ndio ushauri wangu, alafu baada hapo tunaomba. Kama hujui mapenzi ya Mungu, ninaomba usitishe huo msafara wa maisha. Acha kufanya chochote, rudi barazani pa mara 10, tumia muda mwingi, hata wiki, hata mwezi, tafuta kujua ramani yako, ndipo uendelee, kuliko kuendelea kusonga mbele lakini sio ramani sahihi uliyowekewa. Kwa hiyo pata muda, wekeza muda, tafuta ramani ya Mungu. Sitisha kazi unayofanya. Sasa sina maana kama msiende kazini kwa maneno, lakini huku ukiendelea wekeza muda. Amen. Jiulize mapenzi ya Mungu. Utashangaa sana kitu. Utashangaa sana. Utashangaa sana. Utashangaa sana. Mungu akupe neema. Mungu akujalie, akupe utulivu, ukafanye maamuzi mazuri ya kujua mapenzi ya Mungu. Jioni yaja usiyojua. Naomba usimame kwa miguu yako.
Unajua ninapofundisha hiki kitu, najua ndani yangu sasa najuaje mapenzi ya Mungu? Okay, sawa, najuaje? Sasa kwa sababu pia tufundishe, wewe elewa hivyo, nenda barazani pa Mungu katafute mapenzi ya Mungu. Japo najua ni somo la muhimu sana, unajuaje mapenzi ya Mungu? Lakini elewa tu hivyo, nenda barazani pa Mungu katafute mapenzi ya Mungu. Kama Mungu atanipa neema, nitakuja kueleza vitu vya msingi kujua mapenzi ya Mungu, kwa sababu ni eneo la nyeti sana. Nitaeleza kama nitapata kibali, lakini tujue hilo jambo la muhimu sana. Na kuomba sana unapotoka hapa, unapotembea barabarani, unapokaa ofisini, hebu tafakari. Ukisha tafakari utashangaa sana, Mungu atakueleza vitu vingi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa moyo wa unyenyekevu, kwa moyo wa kiu ya mabadiliko, fuatiza maneno haya kwa maanisho kubwa ndani yako. Sema, Roho Mtakatifu, ninakushukuru sana kwa ajili ya maarifa yako, kwa ajili ya maarifa yako ulionifundisha habari ya mapenzi yako, habari ya mapenzi yako, habari ya mapenzi yako. Umeniambia niangalie sana jinsi ninavyoenenda, si kama mtu nisiye na hekima, bali kama mtu mwenye hekima, nikiukomboa wakati, maana zamani hizi ni zama za uovu. Roho Mtakatifu, umeniambia nisiwe mjinga namna hii, bali nitafute mapenzi yako, mapenzi yako. Roho Mtakatifu, nisaidie, nisaidie kuyajua mapenzi yako, kuyajua mapenzi yako, kuyajua mapenzi yako, kuyajua mapenzi yako, kuyajua mapenzi yako katika maisha yangu, ili nisipoteze muda, ili nisipoteze muda, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Mbele za Bwana dakika moja, tamka kitu kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya mapenzi ya Mungu. Roho Mtakatifu, katika jina lako Yesu, ninakushukuru sana kwa ajili ya neema yako. Wewe ni Mungu unayetuwazia mema kila wakati. Upendi hata mtu apotee, upendi hata mmoja apotee. Unatamani tujue mapenzi ya kwako. Ni maombi yangu kwa kila mtu, mjalie kujua mapenzi yako, mjalie kujua mapenzi yako. Roho Mtakatifu, tunapoteza muda mwingi, tunapoteza nguvu nyingi kwa kujaribu kufanya kila kitu. Roho Mtakatifu, mjalie kijana huyu, mjalie dada huyu, mjalie mama huyu na baba huyu, mjalie mzee huyu, tujalie wote pamoja tujue mapenzi yako kwenye maisha yako, maisha yetu, tujue mapenzi yako tungali bado tuna nguvu, tujue mapenzi ya Mungu yako ili tuyaishi. Tungali bado tuna afya, tungali bado uhai ungalimo ndani yetu, tungali bado roho zetu hazijaacha miili yetu. Tujue mapenzi yako, tujue mapenzi yako. Shetani amesambaza kila mahali mapenzi ya kwake na kuyavisha sura ya mapenzi ya kwako. Ni kama ni mapenzi ya kwako, kumbe sio ya kwako, lakini kumbe ameyaweka ili atupotezee muda, ili atupotezee muda tufanye vitu ambavyo sio mapenzi yako. Katika jina la Yesu, ni maombi yangu Kristo, mjalie kila mmoja mmoja ajue namna ya kutembea kwenye mapenzi yako, ajue namna ya kuyajua mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo.